Kwa hiyo umesema una kipaji gani?
Na kipaji cha kuimba
Kuimba. Kipaji kingine?
na kipaji cha kucheza mpira.
Okay. Kwa hiyo wewe kipaji cha uso huna. Umekuja kufikiria hapa au kuomba kazi?
Nimekuja kuomba kazi.
Na vyeti vya shule viko wapi?
Vyeti vya shule walimu walikatalia kwa sababu kule kuna vitu nilipotezaga vifaa vya shule.
Aha, kwa hiyo unataka tukuajiri sisi hapa ili utupotezee watoto, utupotezee na vyombo vyetu. Kwa sababu sisi tunahitaji houseboy ambaye atakuwa makini. Unadhani wewe uko makini?
Nipo makini.
Kwa hiyo kama tu ulipoteza vyombo vya shule na nini, unadhani unaweza kudhibiti watoto hapa nyumbani?
Nitajitahidi tu bro.
Utajitahidi. Kwa hiyo umekuja hapa kujitahidi au kufanya kazi? Na ulijueje kama sisi hapa tunahitaji houseboy?
Na watu wameniambia tu kwa kama hapa mnahitaji wa kazi. Kwamba hapa nahitaji wa kazi.
Kwa hiyo wewe unasikiliza maneno ya watu kuliko kuuliza watu husika wanaohitaji watu.
Hapana.
Na kwa nini mimi naongea wewe umevaa kofia, unaonyesha wewe ni jeuri?
Hapana.
Kwa hiyo umekuja kuomba samahani au umekuja kuomba kazi?
Lakini si nimekuja.
Kwa hiyo wewe umekuja kubishana na mimi? Eh? Mara ya mwisho ulichana nywele lini? Ndio maana umevaa kofia eti? Sasa sikiliza, na mimi mwenyewe hapa nina watoto wakubwa kama wewe wanahitaji kazi ya houseboy. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji vijana ambao wanahitaji na wenyewe kazi ya houseboy wajiorganize pamoja na watoto wangu wakatafute huko kazi.
Lakini bro, lakini hapa si nimekuja kuomba kazi, maneno yote yanatokea wapi hayo?
Nahitaji support ya watu ambao watakuwa wanaungana pamoja na watoto wangu wanaenda kutafuta kazi za houseboy huko, ndio nia yangu mimi. Kwa hiyo kazi ambayo unaitafuta ya houseboy, tukae kwa pamoja tujiulize hiyo kazi ya houseboy tunaipata wapi?
Sasa mbona kama mimi tena unanipa kazi ambayo ipo nje ya uwezo wangu.
Naomba uondoke, hamna kazi hapa. Pita huku.
Nimekuja huko.
Pita huku.